أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah amewaahidi wale walioamini kati yenu na kufanya vitendo vizuri kwamba atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyowafanya makhalifa wale wa kabla yao, na atawaimarishia dini yao aliyoaridhia, na atawabadilishia amani baada ya hofu yao. Wataniabudu mimi tu, hawatanishirikisha na chochote. Na watakaokufuru baada ya hayo, basi hao ndio wavunjao amri. Aya hii yaashiria kwamba Waislamu watakaoweza kuimarisha Islamu na hivyo kujaliwa utulivu wa moyo na amani baada ya hofu, watakaokuwa wakifanya ibada ya kweli isiyo na shirki ndani yake, watakuwa ni wale watakaokuwa ndani ya nidhamu ya ukhalifa unaoshabihiana na ukhalifa ule wa hapo awali. Yaani, kama hapo awali walipatikana makhalifa wenye madaraja ya unabii, basi wao hawataikana neema hiyo ya kudhihiri tena ndani ya Islamu. Na Waislamu wote watakaoikana neema ya ukhalifa wa unabii kudhihiri tena ndani ya Islamu, na wale watakaojitenga na ukhalifa ule utakaochipukia ndani ya unabii, hao wote watahesabiwa kuwa ni waasi wavunjao amri. Kwani hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alishabashiri kwamba ukhalifa wa njia ya wazi ya unabii utatokea tena katika siku zijazo. Satakunu alkhilafatu ala minhaji nubuwa. Miongoni mwa bishara alizotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni zile za kuporomoka kiimani kwa Waislamu pale aliposema, sayati zamanun la yabqa min alislami illa ismuhu wala yabqa min alqur'ani illa rasmuhu masajiduhum amiratun wa hiya kharabun min alhuda ulamauhum sharru man tahta adimi as-samaa min indihim takhruju alfitna wa fihim ta'ud. Yani itafika zama ambapo Islamu haitabakia kitu ila jina lake tu, na Qur'an haitabakia kitu ila maandishi yake tu. Misikiti yao Waislamu itakuwa mikubwa iliyojaa, lakini itakuwa na miongozo iliyoharibika. Mashekhe wao ndio watakuwa waovu kuliko wote waliomo chini ya mbingu. Fitina itaanzia kwao na kuwarejea wenyewe. Pia aliwahi kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taftariku ummati ala 73 milla kulluhum fi nnar illa millatan wahida, yani umati wangu utagawanyika katika makundi 33 ambayo yote yatakuwa ya motoni isipokuwa kundi moja tu. Alipoulizwa ni kundi lipi hilo, akajibu ma ana alaihi wa ashabi, ni lile litakalokuwa juu ya mwenendo wangu na wa masahaba zangu. Sehemu nyingine alimwambia Hadhrat Hudhaifa bin Yaman radhiallahu anhu kwamba itafika zama fulani ambapo watapatikana mashekh watakaokuwa wakijinasibisha na Uislamu kwa mavazi na kauli, lakini watakuwa wakifundisha yaliyo kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo akamnasihi Hadhrat Hudhaifa kwamba wakati huo ajiepushe kabisa kushikamana na madhehebu tofauti yatakayokuwa yanaongozwa na mashekh hao wa ovu, hata kama itabidi akimbilie porini na kula mizizi ya miti. Bali alimtaka aitafute jumuiya ya Waislamu itakayokuwa inaongozwa na imamu mmoja mwenye lakabu ya khalifa, hata kama kwa kufanya hivyo ibidi kunyang'anywa mali yake yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana kwamba Waislamu wote ni lazima wafanye baiat ya Masihi aliyeahidiwa alayhi salam, hata kama iwabidi kutambaa juu ya theluji, pale aliposema fa idha raaitumuhu fabayi'uhu walau habban ala thalji fa innahu khalifatullahi almahdiyya yuqimu an-nasa ala millati wa shari'ati wa yad'uuhum ila kitabillahi azza wa jalla man ata'ahu faqad ata'ani man ata'ahu ata'ani wa man asahu asani. Yani mtakapomuona Masihi aliyeahidiwa alayhi salam, ni lazima mkafanye baiati yake, hata kama itabidi mtambae juu ya theluji, kwa sababu yeye kwa hakika atakuwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu atakayekuwa akiongozwa na Mwenyezi Mungu, atawaimarisha watu katika mila yangu na sheria yangu, yani katika sunna sahihi, mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atawaita kwenye kitabu cha Allah, yani Qur'ani tukufu. Atakayemtii yeye atakuwa amenitii mimi, na atakayemwasi atakuwa ameniasi mimi. Nasaha hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinaashiria wazi kabisa kuwa katika zama hizi hakuna yeyote atakayekuwa anaofundisha Uislamu halisi isipokuwa Masihi aliyeahidiwa alayhi salam, ambaye atakuwa pia ni khalifa wa kuteuliwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, ikiashiria kuwa atakuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu atakayekuwa chini ya ukhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyowahi kuashiria katika moja ya hadithi zake pale aliposema kuhusiana na Masihi aliyeahidiwa atakayekuja kwa lakabu ya Isa mwana wa Maryam kwamba ala Innahu khalifati fi ummati, yani fahamuni kwamba kwa hakika yeye huyo Isa mwana wa Maryam atakayetokana na Waislamu akiwa imamu wao atakuwa ni khalifa wangu atakayetokana na umati wangu.
Nara takbir! Nara takbir! Ghulam Muhammad ki! Ghulam Ahmad ki! Nara takbir!
Kama nilivyosema kwamba mara kadhaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishatahadharisha kwamba umati wake utagawanyika katika makundi 73 ambayo yote yatakuwa ni upotoshaji na yenye kuelekeza motoni, isipokuwa kundi moja tu ambalo litakuwa na mwenendo halisi wa jinsi alivyokuwa yeye na masahaba zake. Hakuna shaka yoyote ile kuwa kundi hilo ni lazima litakuwa kundi lile lililoanzishwa na mtu yule aliyetusisitizia sana tushikamane naye na kufanya baiati yake, ambaye atafanikishwa na Allah kuistawisha nidhamu ya ukhalifa kama ule wa awali uliojumuisha pia makhalifa wenye madaraja ya unabii kama ibainishavyo na sura ya Al-Maida aya 45 pale Mwenyezi Mungu aliposema, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu warabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfidhu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada fala takhshaw an-nasa wakhshawni. Hakika tuliteremsha Taurat yenye mwongozo na nuru, ambayo kwayo manabii waliojisalimisha kwa Allah waliwahukumu Mayahudi na watawa na maulama pia, kwa sababu walitakiwa kukihifadhi kitabu cha Allah. Maadam Qur'ani tukufu pia imeahidiwa kuhifadhiwa, basi ujio wa makhalifa wa aina hii ni lazima pia utokee ndani ya Islamu, ambapo makhalifa wenye madaraja ya unabii na mengineyo watadhihiri na kusimamia vema kazi ya kuihifadhi Qur'an dhidi ya mashambulizi ya nje na ndani ya wafuasi wa Iblis, kwa kufunuliwa wahi wa mafundisho sahihi na hoja madhubuti zisizopingika. Katika zama zetu hizi amedhihiri Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam wa Qadian na kuitangazia dunia kwamba yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu akiwa nabii yule aliyeahidiwa kufika katika siku za mwisho kwa lakabu ya Isa bin Maryam, Imam Mahdi, Masihi aliyeahidiwa, ili kuirejesha dunia kwenye dini ile asili iliyokuwa ikifundishwa na manabii wote na kuja kukamilikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Nara takbir! Nara takbir! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Nara takbir!
Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam aliwaasa wanadamu wafanye baiati yake na kumwamini na kumfuata ili awaongoze kwenye ucha Mungu wa kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoa tahadhari zote hizi za upotefu wa Waislamu, lakini pia alitoa bishara ya huyo Imamu al-Mahdi, manake imamu anayeongozwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, kwamba atakapokuja muambatane naye. Huyo atapewa mafundisho mahsus na Mwenyezi Mungu, mafundisho ambayo kwa kuyafuata basi tutakuwa tunang'aa kama nyota za mbinguni. Kwa hiyo kila Muahmadia anatakiwa asikilize kwa makini sana kuelewa nini alichofundisha Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam katika kufanya baiati yake na nini tunatakiwa tufanye ili tuweze kupata nuru ile ya kimbingu na kuweza kuirudisha tena duniani na kulifuta giza la Iblis.
ambalo leo mashekhe wa Kiislamu wametingwa na giza lile na kutoa mafundisho mabaya yanatisha. Hata Myahudi anaona aibu kwa maovu yanayofanywa na hao wanaojiita eti makhalifa, kama yule wa kule Iraq ambaye anachinja watu ndani ya msikiti na kutundika vichwa vyao. Huu sio Uislamu umeahidiwa. Sayyidina Ahmad alayhi salam alisema hii baiat maana yake asili ni kujiuza. Baraka na athari zake zimeambatana na sharti lile lile kama la mbegu iliyopandwa ardhini. Hivyo hali yake ya mwanzo huwa hivi hivi kama ile mbegu iliyopandwa na mkulima ambayo haijulikani kwamba sasa itakuwa nini. Lakini kama mbegu hiyo ni bora na ndani mwake mna nguvu ya kustawi, basi kwa fadhili za Mwenyezi Mungu na jitihada za mkulima huyo, mbegu hiyo huchipua na punje moja hugeuka kuwa punje nyingi sana. Hali kadhalika mtu afanyaye baiat kwanza hulazimika kuwa mnyenyekevu na kuachana na kujipenda na ubinafsi. Hapo ndipo anakuwa mwenye uwezo wa kustawi. Lakini yule aliyefanya baiat na kuendelea kuwa mbinafsi, huyo hatapata baraka aslan. Lakini yule aliyefanya baiat na kuendelea kuwa mbinafsi, huyo hatapata baraka aslan. Malfudhat, jalada la 6, ukurasa 175. Tena anasema mradi wa baiat ni kuikabidhi nafsi kwa Mwenyezi Mungu. Mradi wake ni huu kwamba leo sisi tumeiuza nafsi yetu kwa Mwenyezi Mungu. Hii si sahihi aslan kwamba hatimaye mtu anaweza kupata hasara kwa kutembea katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mkweli hawezi kamwe kupata hasara. Hasara ni ya yule aliye mwongo avunjaye baiat na ahadi aliyoifunga na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya dunia. Dunia inamfanya avunje ahadi. Tamaa ya dunia inamfanya avunje ahadi aliyoweka na Mwenyezi Mungu. Huyo ndiyo mwenye hasara. Mtu yule atekelezaye mambo hayo kwa ajili tu ya kuihofia dunia, basi na akumbuke kwamba wakati wa mauti hakuna mtawala wala mfalme yeyote atakayeweza kumwokoa. Yeye ni mwenye kwenda tu kwa hakimu wa mahakimu wote atakayemhoji kwamba kwa nini hukunijali. Hivyo ni muhimu kwa kila mwaminio kwamba amwamini Mwenyezi Mungu aliye mmiliki wa mbingu na ardhi na afanye toba ya kweli. Malfudhat, jalada la 7, ukurasa 29 hadi 30. Akifafanua zaidi, Hadhrat Khalifatul Masih wa tano ayyadahu Allahu Ta'ala binasril aziz anasema muhtasari wa masharti 10 ya baiat ni kwamba kila mmoja wetu alifahamu jambo hili kwamba dhati yake sasa sio tena dhati yake, bali kuanzia sasa anapaswa kushikamana kwa hali yoyote ile na maagizo ya Mwenyezi Mungu kwa kuyafuata, na kila tendo liwe kwa ajili tu ya kuipata ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Kufanya baiat si tendo la uzushi kama baadhi ya Waislamu wanavyodhani. Wengine wanaona ajabu, Uislamu gani wa kujaza, wanasema Uislamu gani wa kujaza fomu. Fomu unajaza kwa sababu khalifa yuko mbali. Tumeona katika MTA namna gani baiat inavyofanywa, na ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ilikuwa ndiyo desturi ya kusilimu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya baiat. Na Mtume mwenyewe alisema, fa idha raaitumuhu fabayiruhu walau habban ala thalj, na mtakapomwona mwende mkafanye baiati yake hata kama itabidi mtambae juu ya theluji. Kuna riwaya iliyosimuliwa na Hadhrat Aidhullah bin Abdullah isemayo, Ubada bin Samit alikuwa ni miongoni mwa wale masahaba walioshiriki katika vita vya Badri na aliyeshiriki katika baiat ya Uqba.
Ubada bin Samit alimwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alilisema jambo hili katika wakati ule alipokuwa amezungukwa na kundi fulani la masahaba kwamba njooni mfanye baiati yangu kwa sharti hii, kwa hili kwamba alla tushriku billahi shay'a, yani hamtamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, wala hamtaiba, wala hamtazini, wala hamtawaua watoto wenu, wala hamtazua uzushi, na wala hamtaniasi katika jambo lolote lililo jema. Basi miongoni mwenu atakayetimiza ahadi hii ya baiat, basi ujira wake uko kwa Mwenyezi Mungu. Na yule atakayelegea katika kuitimiza ahadi hii na akapata adhabu humu humu duniani, basi adhabu hiyo itakuwa ni kafara kwa ajili yake. Na yule aliyelegea katika kuitekeleza ahadi hii ya baiat, halafu Mwenyezi Mungu akamsitiri, basi shauri lake liko mkononi mwa Mwenyezi Mungu, akipenda anaweza kumwadhibu au kumsamehe. Sahih Bukhari, kitabu Manaqibul Ansari, bab Wufudul Ansari ila nabii bi Makkah Rabi'atul Uqba. Kuna hadithi nyingine iliyosimuliwa na Hadhrat Ubaida bin Samit aliyesema kwamba sisi tulifanya baiat kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sharti hili kuwa tutasikia na kutii katika hali ya faraja na dhiki, au katika furaha au huzuni, na wala hatutagombana na wenye mamlaka juu yetu, na popote tutakapokuwepo tutadumu katika haki na hatutaogopa lawama ya yeyote mwenye kulaumu. Bukhari, kitabu Baiat, babul bai'at ala sami wa ta'a. Ummul Mu'minin Hadrat Aisha radhiallahu anha anasimulia kuwa Nabii Mkarimu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua baiat ya wanawake kulingana na aya hii tukufu, ya ayuhan nabii idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznin wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bibuhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim. Ewe nabii, watakapokujia wanawake waliosilimu na kutaka kufanya baiat katika sharti hili kwamba hawatamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, wala hawataiba wala hawatazini wala hawatawaua watoto wala hawatamzushia yeyote uzushi wala hawatakuasi katika mambo mema, basi pokea baiati yao na uwaombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu mrehemevu. Sura ya 60 Al-Mumtahana aya ya 13. Hadhrat Aisha radhiallahu anha anasimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akichukua baiat, mkono wake wenye baraka ulikuwa haugusi mkono wa mwanamke yeyote isipokuwa mwanamke aliyekuwa ni mke wake. Sahih Bukhari, Kitabu al-Ahkam, babu bai'ati nisa. Kwa hiyo tumeona hapa kwamba hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitilia mno maanani swala la baiat, jambo linalothibitisha umuhimu wa kufanya baiat. Na Hadhrat Masih aliyeahidiwa alayhi salam alieleza umuhimu wake kwa ufasaha zaidi pale aliposema kwenye tangazo lake la tarehe 4 Machi 1889 la huko Ludhiana. Leo baadhi ya mashekh watu wanaposilimu wanawamwagia maji, sijui walipata wapi fundisho hili. Huku ni kubatiza, ubatizo ndio watu wanamwagia maji, lakini sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nini? Ni kufanya baiat kama vile tunavyofanya sisi baiat. Wakati Hadhrat Khalifatul Masih Rabi alipofariki na kuchaguliwa Khalifatul Masih al-Khamis, uchaguzi ule wa khalifa ulionyeshwa duniani kote kupitia television ya MTA. Katika msikiti wa Ansar Sunna kule Buguruni walikuwa na television, walikuwa wanatazama ile moja kwa moja, wakawa wanajilaumu, tazameni hawa makafiri Ndio wanafuata sawa sawa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi wenyewe.
Nara takbir! Nara takbir! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Khilafat Ahmadiyya! Khilafat Ahmadiyya! Nara takbir!
Sayyidina Ahmad alayhi salam anasema mfumo huu wa Baiat umeanzishwa tu kwa ajili ya kuwakusanya wacha Mungu katika jumuiya, ili kundi kubwa la wacha Mungu litoe athari yake njema duniani. Tunatakiwa tutoe athari njema duniani kwa kuyafuata masharti ya Baiat. Tutatoa athari njema duniani. Tukiyapinga yale, tutatoa athari mbaya ambayo itakuwa sio kusudio la kuja la kwetu Ahmadiyya. Umoja wao uwe chimbuko la baraka na taadhima na matokeo mema kwa ajili ya Islamu. Hilo ni jukumu letu. Na kutokana na kuafikiana kwao juu ya kalima moja yenye baraka, waweze kutumika kwa haraka katika kutoa huduma tukufu za Kiislamu, na wasio Waislamu wavivu na wabakhili, wasio Waislamu wavivu na wabakhili au mabakhili, wasiokuwa na faida yoyote. Tuwe tunatoa michango, tusiwe mabakhili katika kutoa michango, tusiwe wavivu katika kutekeleza majukumu yetu, wala wasiwe kama wale watu wasiokuwa na thamani walioleta madhara makubwa kwa Islamu kutokana na kutoafikiana kwao na kufarakana, na wakatia doa kwenye uso mzuri wa Islamu kutokana na hali zao za kifasi. Na wasiwe kama wale madarwishi walioghafilika na wale watu waliojitenga kabisa na dunia, wasio na habari yoyote juu ya mahitajio ya Kiislamu, na wasio na huruma yoyote juu ya mahitajio ya Kiislamu, na wasio na huruma yoyote kwa ndugu zao, na ambao hawana ari yoyote ya kuwanufaisha wanadamu, bali wawe ni wenye kuwahurumia watu kiasi hiki kwamba wawe ni kimbilio la maskini, wawe mababa kwa ajili ya mayatima, na wawe tayari kujitoa muhanga kama yule aliyehemewa na mapenzi katika kuhudumia Uislamu. Sio kujitoa muhanga kwa kujilipua na mabomu kama wanavyofanya hawa watu waliokwenda mbali na mafundisho ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataza kabisa kumuua mtu asiyekuwa na hatia na kujiua mwenyewe. Kujitoa muhanga hapa kwa yale yaliyoruhusiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hali na mali. Na wawe tayari kujitoa muhanga kama yule aliyehemewa na mapenzi katika kuhudumia Uislamu, na wafanye juhudi yote kwa ajili ya jambo hili kwamba baraka zao za kawaida zienee duniani na chemchem takatifu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na huruma kwa waja wa Mwenyezi Mungu itoke katika kila moyo na kujumuika sehemu moja na kuonekana ikitiririka katika sura ya mto utiririkao. Mwenyezi Mungu anataka kuanzisha kundi hili na kulipatia mafanikio kwa ajili ya kudhihirisha ujalali wake na kuonyesha kudra yake, ili aeneze mapenzi ya Mungu, toba ya kweli, utakaso, wema wa kweli, amani, suluhu na huruma kwa binadamu duniani kote. Hivyo kundi hili litakuwa ni kundi lake mahsusi, naye mwenyewe atawapa nguvu kwa roho yake na atawalinda na maisha machafu na ataleta mabadiliko matakatifu katika maisha yao, na kama vile alivyoahidi katika bishara zake takatifu kwamba atalikuza sana kundi hili na atawaingiza maelfu ya wakweli ndani ya kundi hili, na mwenyewe atalilea kundi hili na kulistawisha kiasi ya kwamba uwingi wao na baraka zao zitawastaajabisha watazamaji, na wataeneza nuru yao pande zote nne za dunia kama ile taa iliyowekwa mahali pa juu, nao watakuwa kama mfano wa baraka za Kiislamu. Tunatakiwa tuwe hivi.
Nara takbir! Nara takbir! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki!
Endelea Sayyidina Ahmad kusema atawapa ushindi wa baraka za kila aina wafuasi kamili wa jumuiya hii dhidi ya watu wa silsila zingine, na daima hadi kiyama watapatikana watu miongoni mwao watakaopewa msaada na kukubalika. Mwenyezi Mungu huyu mwenye shani ametaka hivi hivi, yeye ni mweza kufanya atakacho, kila nguvu na uwezo vi kwake. Akiwanasihi wale wafanyao Baiat, Hadhrat Masih aliahidiwa alayhi salam alisema, baada ya kuingia ndani ya jumuiya hii unapaswa kubadili mwenendo wa maisha yako ili uwe na imani ya kweli ya Mwenyezi Mungu, naye awe msaidizi wako katika kila msiba. Ukiwa na imani ya kweli, Mwenyezi Mungu atakusaidia katika kila msiba. Halafu usiapuuze maagizo yake, bali uiheshimu kila amri yake na utoe uthibitisho wa heshima hiyo kwa vitendo vyako. Kuvielekea vitu vya kidunia kwa sababu mbalimbali na kuvitegemea na kuacha kumtegemea Mwenyezi Mungu ni shirk, ushirikina, na inakuwa sawa na kumkana Mwenyezi Mungu. Mvichukulie vitu vya kidunia kwa kiasi cha kutomshirikisha Mwenyezi Mungu. Itikadi yetu ni kwamba hatukatazi kunufaika na vitu vya kidunia, lakini twakataza kuvitegemea. Mkono wako ufanye kazi wakati moyo wako ukiwa umeambatana na mpendwa wa kweli Mwenyezi Mungu. Tazameni ninyi mliofanya Baiat na kukiri wakati huu. Ni rahisi kusema hayo kwa mdomo, lakini ni vigumu kuyatekeleza, kwa sababu shetani hujishughulisha katika juhudi hii kwamba mwanadamu asijali dini, humwonyesha kuwa ni rahisi kuipata dunia, yani dunia utaipata kiulaini, na manufaa yake na dini kuwa ni kitu cha mbali. Kwa namna hii moyo huwa mgumu na hali yake baadaye inakuwa mbaya zaidi kuliko ya awali. Kama wataka kumridhisha Mwenyezi Mungu, basi weka nguvu na juhudi zako zote katika kuitimiza ahadi hii ya kuepukana na dhambi. Msiseme neno lolote la fitna, msieneze shari, fanyeni subira mtukanwapo. Sio kitukanwa na wewe unarudisha tusi. Fanyeni subira mtukanwapo, msizozane na yeyote, na hata yule anayezozana nanyi mumtendee kwa wema na upole. Onyesheni mfano bora wa maongezi mazuri. Tiini kila agizo kwa moyo mkunjufu kiasi ya kwamba Mungu aridhike na hata adui pia afahamu kwamba mtu huyu baada ya kufanya Baiat amekuwa tofauti na alivyokuwa awali. Toeni ushahidi wa kweli kwenye kesi. Wale waingiao ndani ya silsila hii wanapaswa washikamane na ukweli kwa moyo wote, nguvu zote na roho yote.
Nara takbir! Nara takbir! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki!
Akiendelea kusisitiza, Hadhrat Masih aliyeahidiwa alayhi salam anasema, Baiat yenu hii ni Baiat ya toba. Toba ni za aina mbili. Ya kwanza yahusiana na madhambi yaliyopita, yani kwa ajili ya kurekebisha, ayatolee fidia makosa aliyoyafanya hapo awali na kujitahidi kadiri iwezekanavyo kuyarekebisha makosa hayo na kujiepusha na madhambi yajayo na kujiokoa na moto huu. Ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba madhambi yote yaliyopita husamehewa kutokana na toba, kwa sharti hii kwamba toba hiyo iwe kwa moyo wa kweli na nia safi, na kusiwe kumejificha ndani ya kona yoyote moyoni aina yoyote ya udanganyifu. Yeye huzifahamu siri zilizofichika za moyoni, yeye hadanganywi na yeyote. Hivyo msijaribu kumdanganya na mtubie kwake kwa ukweli, sio kinafiki. Toba kwa ajili ya mwanadamu sio kitu cha ziada wala kisicho na faida, na athari yake haishii tu siku ya Kiyama, bali inamsahihishia mwanadamu masuala yake yote ya kidunia na ya kiimani, na hujaliwa hali njema na utulivu katika dunia hii na huku akhera.
Malfudhat jalada la 5 ukurasa 187 hadi 188. Wakati umekwisha, sitoweza tena kuyasoma masharti yale 10 na kuyafafanua. Kwa hiyo mkasome masharti 10 ya Baiat, na kuna kitabu hichi cha masharti jukumu na jumuiya na masharti ya Baiat kilicho cha Hadhrat Khalifatul Masih wa tano ayyadahullahu ta'ala bin Nasr Aziz, ambacho kimetafsiriwa tayari katika lugha ya Kiswahili. Hicho ni kitabu mkisome, si mara moja, si mara mbili, angalau mara tatu. Mwenyezi Mungu alete kheri kwa ajili yetu. Amen.